Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo Bernard Morrison alikuwa na sakata lililokuwa likimkabili kuhusiana yeye na waajiri wake wa zamani ambao waliweza kumleta katika nchi ya Tanzania. Tukaenda kuongelea timu ya soka ya Yanga almaarufu kwa jina la Wananchi, ambapo sakata hilo ni kuhusiana na mkataba ambao aliweza kusaini ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku Yanga wao wakidai kwamba bado mchezaji huyo alikuwa na mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga na hakustahili kusaini ndani ya kikosi cha Simba. Wakaburuzana we kupelekana mpaka TFF, na TFF majibu ambayo aliweza kuyatoa kupitia kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB waliweza kuamuru kwamba Morrison ni mchezaji huru, kwa hiyo aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba akiwa mchezaji huru. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, Yanga Sports Club hawakukubali kushindwa kesi hiyo. Tukamshuhudia Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, akiungana na baadhi ya viongozi wa Yanga kama Engineer Hersi Said, ni mmoja ya wakurugenzi ndani ya GSM ambao anasimamia masuala ya usajili, Simoni Patrick wakili wa kikosi cha timu ya soka Yanga, waliweza kuungana na kuhakikisha kwamba wanambana Morrison na kumpeleka katika shirikisho la mpira wa miguu duniani ili waweze kupata haki ya kesi ya mchezaji Bernard Morrison kunako mahakama ya usuluhishi CAS inayopatikana FIFA, ambapo katika kesi yake Bernard Morrison aliweza kusumbuliwa sana. Tukiwa kwa upande mwingine, Morrison waliweza kukaa kikao pamoja yeye na jaji ambaye alikuwa akisimamia kesi hiyo na majaji wa Morrison, bila kusahau Yanga nao washtaki waliweza kukaa pamoja na majaji wao kufuatilia kesi hiyo. Sasa siku ya leo kutoka CAS majibu yameweza kutoka na majibu yamerudi kama ifuatavyo. Kupitia mahakama ya usuluhishi CAS wameweza kutoa majibu ya mashtaka ambayo alikuwa akimkabili mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo CAS wameweza kusema kwamba wameweza kutupilia mbali rufaa ambayo iliweza kukatwa na klabu ya soka Yanga dhidi ya winga machachari wa Simba anayetokea katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo kutokana na CAS kutupia mbali kipingamizi cha Yanga, basi mchezaji Bernard Morrison ameweza kushinda kesi hiyo na ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda kutokana na usumbufu ambao Yanga ameweza kufanya kwa mchezaji Bernard Morrison, huenda wakalipishwa mamilioni ya fedha, kwa sababu katika hii kesi mmoja angalau angeubikwa kidelea, basi angetakiwa kumlipa mwenzake faini, na Morrison ameweza kuibuka mshindi. Ebana, mara baada ya hukumu hiyo kutoka na mchezaji Bernard Morrison kuidhinishwa kwamba ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Yanga imeweza kuangukia pua, basi kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye kwa sasa ni moja ya maafisa habari ambao wamesema kwamba watasimamia kila swala la Yanga kwamba atahakikisha linakwenda sawa sawia, ataupiga mwingi. Hapa tukienda kumwongelea Bwana Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti maneno yanayosema hivi. Ameweza kuposti emoji cha kwanza, ameweza kuposti picha ikimwonyesha mchezaji Bernard Morrison, kisha kwa chini Bwana Manara akasema hivi: sema vimeumana kasi, akimaanisha kwamba matokeo ambayo yameweza kutokea basi yameumana. Akaweza kuandika hivi: Morrison kajua kuwanyoosha utopolo, akamtagi Bernard Morrison. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba Morrison kawanyoosha Yanga bwana. Huyo si mwingine ni Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Morrison ya mwenyewe siku ya leo, ngoja tukuwekee kipande cha video ambapo Morrison ameweza kufurahia sana kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Hebu bwana, hebu dondosha maoni kwa hichi alichokisema Bwana Manara, unakiongelea vipi? Kisha tazama video ya Bwana Morrison hii hapa.
Jamani! Jamani! Yo baba Malaika acha. Nimeshinda toka. Jamani! Jamani, sisi tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Oh. Jamani, nimeshinda. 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 Ah, toka. Nimeshinda. Nimeshinda. Nimeshinda.
Have won.